Nafasi za wasanii Wasafi kama lebo zipo wazi. Na mwaka huu tunataka tutoe msanii mwingine. Kama msanii ana talent, mimi nafasi iko wazi, fika ofisini, onana na watu wangu wa karibu, naweza usinipate mimi kwa karibu ofisini, watu wangu wanapatikana kwa wepesi sana. Kama unajua una talent, kama una talent usisogee kwa sababu utaziba riziki ya mwenzako. Mwenye talent aje, kwa sababu lazima tutoe wasanii wengine.
Yes.
Na akija kama ana talent akae akijua tutamtoa.
Yeah.
Kinachobaki ni yeye sasa na miongezeko yake. Kwa sababu sisi kama platform tunakupa platform, tunaenda kupromote wewe talent uliyokuwa nayo. Tunaenda kupromote swaga zako. Tunaenda kupromote muonekano wako. Tunaenda kupromote kipaji chako, sauti yako. Sasa kama ukiwa lonya lonya tena tutapromote hayo hayo au tusikuchukue.
Yeah. Anaumbwa ndio mara ya kwanza nafungua ofisi. Miaka yote nilikuwa nazurula, lakini Diamond Platnumz tangu aliponishika mkono mambo yangu yamebadilika, na this time kusema ukweli nasema alhamdulillah, na ndo maana yani bora mniue kuliko kumgusa mzee wangu, bora mniue. Sasa bana, mzee wangu naomba ukate. Hii ni ishara ya kwamba unakata mlango wa mafanikio, nione mafanikio yawe mema. 1, 2, 3. Asante sana, makofi kidogo jamani, haina haja ya chuki. Tuingie ndani mjomba. Tuingie ndani hapa, tuingie ndani kwanza kabla ya keki. Nataka niwaambieni, kwa sababu ya Diamond Platnumz mara ya kwanza kumpelekea wazo na akaweka mkono wake baraka, ndio maana niliendelea na mpaka leo hii 7 Media, kama nikigundua kivyo vyote vile inamkwaza Diamond Platnumz, nafunga kampuni. Nafunga kampuni. Tupite kwenye chakula hapa. Na kuhoji bana, vipi mzee baba? Zuchu unamuoa lini? Nadhani hiyo ndio iko hivyo. Kwa hiyo hii ndio itakuwa sehemu watu wanajiachia, nini tunapiga story na tukawa. Setup hii ukiangalia nimeichota Wasafi. Ukiangalia ile setup ya kule na nini wanafanyia kipindi mabinti wale na nini na nini kule ofisi ya, umeona kama kitu kama hichi. Kwa hii ni Wasafi ndogo, kwa hiyo vitu vingi tunatengeneza, tunaiga kwa lengo la kupiga hatua moja baada ya nyingine. So imekaa hivyo. Okay, sasa twende.